Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kushika kasi za vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea. Na nikwambie, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga imeharibu droni 38 za Ukraine usiku wa kuamkia Jumanne kwenye maeneo ya mpakani ikiwemo Belgorod, Kursk, Voronezh, Rostov na Astrakhan. Gavana wa jimbo la Astrakhan Igor Babushkin amesema Ukraine ilianzisha jaribio la kufanya mashambulizi makubwa yanayolenga maeneo ya Urusi kwa kutumia drone. Taarifa zinasema kwamba pande zote mbili zimetumia drone ikiwemo ndege zenye uwezo wa kulipuka zenyewe katika eneo la umbali wa mamia ya kilomita. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imefahamisha kwamba vikosi vya nchi hiyo vimedhibiti eneo la makazi la Yasnobrodivka katika mkoa wa Donetsk huko mashariki mwa Ukraine. Na eneo hilo lipo kwenye mkoa wa Donetsk. Taarifa hizo zimeripotiwa na shirika la habari la Urusi. Shirika la habari la Reuters lililochapisha taarifa hiyo limesema halikuweza kuthibitisha kuhusu tukio hilo. Ripoti pia zinasema katika mji mkuu wa Ukraine Kiev, shughuli za uokoaji katika hospitali ya watoto iliyoshambuliwa kwa kombora na Urusi zinaendelea kwa siku ya pili, huku idadi ya waliouawa ikitajwa kufikia watu 42. Takriban watu 200 wengine walijeruhiwa katika mashambulizi yaliyofanywa dhidi ya miji kadhaa ya Ukraine. Sasa nikupeleke kwenye kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa na wanasiasa mbalimbali. Mgombea huru katika uchaguzi wa urais wa Marekani Robert Kennedy amelaani mauaji ya wafungwa wa kivita wa Urusi yaliyofanywa na wanajeshi wa jeshi la Ukraine kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Anasema leo vitengo vinavyoongozwa na Marekani nchini Ukraine vinatekeleza hukumu ya muhtasari wa mauaji ya wafungwa wa Urusi waliokamatwa. Hilo ni uhalifu wa kivita. Kusiwe na vitengo vinavyoongozwa na Marekani nchini Ukraine kwanza. Ni wakati wa kufanya amani Ukraine na kuleta wale mamia mabilioni ya dola nyumbani, mgombea aliandika kwenye ukurasa wake wa X. Gazeti la New York Times limeripoti mnamo Julai 6 kwamba wanajeshi wa Ukraine walimuua mfungwa wa kivita wa Urusi ambaye hakuwa na silaha, ambaye alikuwa ameomba msaada wa matibabu. Mwishoni mwa Machi, ofisi ya kamishna mkuu wa Umoja Mataifa wa haki za binadamu ilichapisha ripoti iliyosema kwamba wafungwa wa kivita wa Urusi nchini Ukraine walikuwa wakiteswa. Wawakilishi wa ofisi hiyo walikutana na wafungwa 44 wa kivita wa Kirusi kuanzia Disemba 1 mwaka 2023 hadi Februari 29 wakati wa kutembelea maeneo ya kizuizini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye ni mmoja ya wapatanishi wa karibu kabisa wa vita vinavyoendelea vya Urusi dhidi ya Ukraine, anasema kuwa wakati wa ushiriki wake kwenye mkutano wa NATO nchini Marekani ana nia kuzungumzia masuala ya kukabiliana na ugaidi Gaza na Ukraine, hasa kwamba muungano huo haufai kuwa sehemu ya mzozo huo. Namnukuu, tunatarajia matokeo kutoka kwenye mkutano huu wa kilele ambao unazingatia maslahi yetu ya usalama wa taifa na kuimarisha mshikamano ndani ya muungano. Wakati wa mikutano yetu huko Washington, tutazingatia tishio linaloongezeka la ugaidi duniani na kusisitiza haja ya kuimarisha juhudi za NATO. Hapa tunadumisha msimamo wa kanuni kuhusu mzozo wa Ukraine, ukurasa wa X ulisema. Aliongeza kuwa kila siku ambazo silaha zinatumiwa nchini Ukraine inathibitisha usahihi wa msimamo wa Uturuki kuhusu suala hilo. Erdogan pia alisema kuwa anakusudia kuweka mauaji yanayoendelea ya Israeli dhidi ya watu wa Palestina kwenye ajenda katika mkutano huo. Hatujaweza kufikia kile tulichotaka kutoka kwa NATO kuhusu Israeli na Palestina. Juhudi za jumuiya ya kimataifa bado hazitoshi kuizuia Israeli. Tutayarejesha masuala haya kwenye ajenda za mikutano yetu nchini Marekani na tunatarajia mazungumzo mazito yalifanyika huko Doha. Pia alitembelea Qatar, lakini bado hazijakamilika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nchini Ukraine hali inaendelea kuwa mbaya zaidi, huku habari mpya zikifichuka kwamba mkutano wa kilele wa NATO utajadili uzinduzi wa ujumbe wa kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Waziri wa mambo ya nje na biashara wa Hungaria Peter Szijjarto, ambaye anaandamana na waziri mkuu wa nchi hiyo Viktor Orban kwenye mkutano wa NATO mjini Washington, anasema Urusi inamsifu Orban kwa azimio lake la amani. Mwanadiplomasia huyo mkuu alisema kuwa Hungaria iliona kushiriki katika hafla hiyo kama mwendelezo wa misheni yake ya amani ambayo ni pamoja na ziara hivi karibuni ya Orban huko Kiev, Moscow na Beijing. Tutaendeleza wazo lifuatalo katika mkutano wa kilele wa NATO.
Hakuna suluhu katika uwanja wa vita. Je, inawezekanaje kwamba baada ya miaka miwili na nusu hili bado haliko wazi? Rasimu ya maamuzi ya siku 3 zijazo yanaonyesha kwamba ni tu usipate hilo, kwani NATO inapanga kuzindua misheni ya kusaidia Ukraine. Szijjarto aliandika kwenye Facebook. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria alibainisha kuwa hali katika mzozo wa Ukraine inazidi kuwa mbaya. Namnukuu, tunaweza kuona matukio ya kutisha na vifo vikiwemo vya watoto na inasikitisha, hali inazidi kuwa mbaya. Kuna ongezeko la silaha, propaganda za vita zinazidi kuimarika na kuna hatari kubwa ya kuongezeka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa viongozi wengineo wa kisiasa ambao nao wanaendelea kumiminika huko nchini Marekani. Ukraine haipaswi kutegemea kupewa pasi ya bure katika muungano wa Atlantic ya Kaskazini wenye mkutano wa kilele wa NATO huko Washington mnamo Julai 9 hadi 11. Rais wa Slovakia Peter Pellegrini anasema, tutasisitiza kwamba aya kuhusu suala la hili itataja kwamba kuingia kwa NATO kunategemea masharti fulani na kwamba nchi za muungano huo ziliridhia hili. Hati hii haitakuwa pasi ya bure katika NATO. Nchi yoyote ambayo ina haki ya kuamua mustakabali wake na kuomba kujiunga na shirika lolote inapaswa kuelewa kuwa uamuzi wa uandikishaji wake utategemea wanachama wa shirika hili. Mkutano wa kilele wa NATO unaanza mjini Washington siku ya Jumanne mwaka huu na shirika hilo linaadhimisha miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Mkutano huo unatarajiwa kutoa hati ya kwanza kuhusu ushirikiano uliopanuliwa wa Australia, New Zealand, Korea Kusini na Japan katika muungano huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban ameandika barua kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya akiwataka kutafuta usitishaji mapigano nchini Ukraine na kusema kuna nafasi nzuri kwa sasa, shirika la habari la DPA limeripoti. Kulingana na Orban, kuna nafasi nzuri sasa ya kusitisha mapigano, DPA ilisema ikinukuu barua hiyo, na alitoa wito kwa AU kuchukua hatua katika kufikia maafikiano yaliyo bora. Je, maafikiano hayo ambayo anasisitiza yataweza kutiliwa uzito ama yataweza kupuuzwa na wengine wataendelea na majukumu yao walionayo? Tuachane na hilo, nikupeleke kwa mwamba ambaye ni kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov. Anasema Jumanne alikuwa na uhakika kwamba wanajeshi wa Urusi watachukua udhibiti wa eneo la Volchansk katika mkoa wa Kharkov hivi karibuni. Anasema chini ya uongozi madhubuti wa kaka yetu mpendwa, kamanda wa kikosi cha makomando wa Akhmat na naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi kisiasa ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi Apti Alaudinov, wapiganaji wetu wanaendelea kuonyesha mafanikio kwenye maeneo muhimu ya mstari wa mbele. Hakuna shaka kwamba mji utakuwa chini ya udhibiti wa askari wa Urusi hivi karibuni, Kadyrov alisema. Huko Volchansk, vikosi vya Akhmat vinatoa risasi dhidi ya makazi ya adui yaliyo katika vyumba vya ghorofa. Anasema kama ilivyo kawaida, vijana wetu wanapigana kwa usahihi wa upasuaji. Miaka ya mafunzo na taaluma ina athari yake. Hili haliwezi kusemwa kuhusu jeshi la Ukraine. Wengi wa askari wa Kiukraine waliotupwa kwenye kinu hiki cha nyama ni wafanyakazi waliohamasishwa hivi karibuni ambao hawana uzoefu na vita hivi. Kabla sijahitimisha, nikupeleke kwa msemaji wa ikulu ya Urusi, si mwingine ni Dmitry Peskov. Anasema Kremlin inakanusha vikali shutuma kwamba Urusi iliendesha mashambulizi kwenye hospitali katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev. Tunasisitiza kwamba tusifikie malengo ya kiraia. Mashambulizi yanalenga miundombinu muhimu na vifaa vya kijeshi ambayo ni kwa njia moja au nyingine kuhusiana na uwezo wa kijeshi wa utawala wa Kiev. Peskov alipendekeza kwamba wafanyakazi wa vyombo vya habari waongozwe na taarifa kutoka kwenye Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imeondoa uwezekano kwamba mashambulizi yalifanywa kwa baadhi ya malengo ya kiraia, akisema kuwa tukio linalohusika lilisababishwa na kuanguka kwa kombora la ulinzi wa anga. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba katika kukabiliana na majaribio ya Ukraine ya kushambulia vituo vya nishati ndani ya Urusi, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilifanya mashambulizi ya usahihi wa hali ya juu kwenye maeneo ya tasnia ya ulinzi ya Ukraine na vituo vya anga na malengo yote yaliyowekwa yakipigwa. Wizara hiyo iliongeza kuwa madai ya mamlaka ya Ukraine kuhusu Urusi kulipua majengo ya kiraia kimaksudi hayakuwa ya kweli, kwani picha na video kutoka tovuti hiyo zilithibitisha kwamba tukio hilo lilisababishwa na kuanguka kwa kombora la ulinzi wa anga la Ukraine. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.